Ambao Rais Obama atakuwako humu nchini. Obama atakuwa nchini kuhudhuria kongamano la uwekezaji na biashara.
Obviously, Mombasa Road down to Uhuru Highway, all the way to parts of Waiyaki Way will be affected. The roads that leads into certain sections of the CBD, you may say of Haile Selassie as you head to Haile Selassie Moi Avenue roundabout, down to parts of Haile Selassie Landhies road areas. Other roads includes Waiyaki Way, and I would like actually to place a request to all motorists in Nairobi to take advantage of the current created bypasses, especially the southern bypass at Kikuyu. If you are a motorist and you don't intend or you have no issues within the CBD, then take advantage of the southern bypass if you are coming from the western side of this country. You can also take the other side of Ruaka Road so that you may join northern bypass so as to avoid Waiyaki Way and the CBD in general. For those who reside in between Kikuyu and Westlands area along Waiyaki Way, then you can always take advantage of the many U-turns that and intersections that are within Waiyaki Way. For instance, James Gichuru Road. That's one way that you can actually link up with Ngong Road so that you access other parts of this county. For information around Westlands, there will be no vehicles allowed beyond that point. Likewise, from University Way, on certain times of the day, you'll not be able to access beyond Waiyaki Way onto Westlands. Limuru Road, of course, will be used, especially on Saturday, and therefore you may not be able to access that area. Again, take advantage, motorists to take advantage of the linkages that exist in between, including the use of Kikuyu Road, and of course, the other side of the road, like accessing Kikuyu through the northern bypass.
Tukiingia katika taarifa zingine, taasisi ya kitaifa ya mahasibu walioidhinishwa rasmi kisheria ICPAK wanaiomba tume ya kupambana na ufisadi EACC kuwashtaki wote wanaohusika na ufisadi uliofichuliwa na afisi ya mkaguzi mkuu wa fedha za serikali kwenye kaunti tofauti. Wakizungumza mjini Mombasa, wakuu wa taasisi hiyo pia wanataka ofisi ya mkaguzi mkuu kugawiwa fedha zaidi kwenye bajeti ya mwaka ujao ili kuiwezesha kupambana zaidi na ufisadi hasa katika serikali za kaunti.
County service boards should employ qualified and certified professional accountants to be in charge of managing county coffers or county treasuries. If those managing county resources are under ICPAK's purview, it will be possible to discipline them in case they are involved in any act of financial malpractice.
That really we need to strengthen the office of the Auditor General. These reports that we are reading in the press are post-mortem reports. They happened some 1 year ago. If the office of the Auditor General is strengthened in terms of staffing, and I think we have been reading in the papers most of the time that he has been pleading to be given more allocation so that he can be able to hire more staff.
We call upon all Kenyans of all walks of life, good-spirited Kenyans, to fight against corruption.
Kwingineko, mkutano maalum wa majimbo ya kanisa la AIPCA ulioleta pamoja maaskofu kutoka maeneo mbalimbali ya humu nchini uliafikiana kutatua mizozo inayolikumba kanisa hilo kwa kubuni sheria zinazowazuia viongozi wa kanisa hilo kutojihusisha na mikutano isiyokuwa rasmi pamoja na kuandaa maandamano dhidi ya usimamizi wa kanisa hilo. Katika siku za hivi karibuni, usimamizi wa kanisa hilo hasa tawi la Bahati hapa jijini Nairobi umekuwa ukikumbwa na mzozo wa uongozi, huku viongozi husika wakitaka kusikuwepo na mwingilio kutoka dayosisi yoyote ya kanisa hilo.
We have agreed that the Bishop Synod will unite together and move together the church. It must stay united more than before, and we need no divisions in the church from anybody else, kutoka kwa pande moja ama nyile nyingine.
No clergy movements from one diocese to another. As for now, there is no clergy movement unless with a written authority from the synod. The synod has also seen that we disassociate ourselves with any illegal meetings or illegal demos which may be planned or arranged. So everybody should disassociate himself with such kind of meetings which are not authorized by the church.
Mtazamaji, taarifa zaidi kutoka kaunti mbalimbali zinakujia katika muda usiokuwa mrefu katika Leo Mashinani na Mary Kilobi. Kwa sasa nampisha mwenzangu Mary Kilobi, tukutane mwendo wa saa 1.